Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo ni Jumatano ya Julai 17, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana uweze kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti ya leo. Hii ni MCL Magazetini, nafasi pekee ambayo unaipata kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti. Na leo tunayo magazeti mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kazi yangu ni ndogo tu kuchambulia dondoo uweze kwenda kununua na kujisomea habari hizi kwa upana kabisa. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo ameandika kishindo cha siku mbili za Dr. Magufuli au Rais Magufuli mkoani Mwanza. Soma habari hiyo, ziara hiyo ya siku mbili, amezungumza nini, katembelea wapi, yote hiyo mkusanyiko ipo kwenye Mwananchi la leo, usikose nakala yako. Habari nyingine kwenye Mwananchi la leo wameandika kuhusu masharti mapya mikopo ya ardhi. Utafahamu kanuni mpya hizo mikopo ya ardhi, utafahamu nini ambacho kimeandikwa kwenye masharti hayo kwenye Mwananchi la leo. Lakini pia leo usikose, kuna mwendelezo wa kesi ya aliyekuwa kamishna wa TRA Harry Kitili ambaye inaendelea, yeye na wenzake. Utafahamu zaidi mwendelezo wa kesi hiyo ambayo kwa sasa inasikilizwa mfululizo. Utafahamu zaidi mwendelezo huo. Lakini kubwa leo kwenye Mwananchi wameandika serikali yapewa sharti la kuongeza shahidi mwingine. Utafahamu habari hiyo nzima na mwendelezo wa kesi hiyo kwenye Mwananchi, usikose. Mwenyekiti wa bodi ya Parole jana amezungumza, amesema mimi ni nani hata nimkatae Rais John Magufuli. Ni jana wakati akizungumza, ikiwa ni siku yake ya mwisho jana kama mwenyekiti wa bodi ya Parole Tanzania. Fahamu zaidi alizungumza Agustino Lyatonga Mrema jana kwenye presi au mkutano na waandishi wa habari. Lakini pia habari nyingine ambayo pia imechukua vichwa vya habari vingi kwenye magazeti yetu ya Mwananchi ya leo na ya jana pia ni kuhusu sakata la msanii wa filamu Tanzania Irene Uwoya. Leo ameandika alichofanya Uwoya chalaaniwa kila kona. Habari hiyo nzima pia kwenye Mwananchi utafahamu zaidi na kusoma habari hiyo kwa upana kabisa. Hiyo ni kwa upande wa magazeti yako ya Mwananchi la leo. Tuangazie Thecitizen ambalo huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari yake kubwa leo ameandika kuhusu kanuni mpya za masharti ya ardhi, ambapo sasa mtu ambaye anaweka dhamana ardhi atalazimika kulipia hela kwa ajili ya kuendeleza ardhi hiyo. Utafahamu masharti hayo na mengine mengi kwenye kanuni hizo mpya za ardhi Tanzania. Soma Thecitizen la leo uweze kunufaika na habari hiyo. Rais agiza kwamba kuharakishwa kwa uondoaji wa makontena yenye vifaa vya kwa ajili ya miradi ya Ziwa Victoria ambao vimekwama kwenye bandari ya Dar es Salaam. Utasoma habari hiyo nzima. Ni jana wakati kwenye ziara yake pale Mwanza akatoa agizo hilo kwamba bandari ya Dar es Salaam iharakishe utoaji wa vifaa hivyo ili viweze kuelekezwa kwenye mradi huo wa Ziwa Victoria. Yote hiyo kwenye Thecitizen la leo, usikose nakala yako. Lakini pia habari nyingine kwenye gazeti lako la leo ameandika Aga Khan, taasisi ya Aga Khan yatimiza miaka 60 sasa yaanza kufanya mapitio ya mashirikiano yake kati ya Aga Khan taasisi na serikali ya Tanzania. Soma zaidi miaka 60 ya taasisi ya Aga Khan kwenye Thecitizen la leo. Magazeti yote mawili yana habari za michezo ambayo yamekuandalia habari mbalimbali, lakini kubwa la leo ni kuhusu timu ya Simba. Jana imetangaza rasmi kwamba imeacha wachezaji 13 kwa sababu mbalimbali. Wachezaji 13 hao wameachwa, wengine wakiwa ni kwa mkopo, lakini pia wengine wakiwa ni mikataba yao kumalizika. Ni kina nani hao? Moja kubwa ni Emmanuel Okwi ambaye kwa msimu wa 2019-2020 hataonekana tena na klabu ya Simba, lakini wengine ni kina nani? Usikose orodha hiyo nzima kwenye magazeti yako mawili ya leo, Mwananchi na Thecitizen. Lakini pia habari nyingine ambayo kwenye Mwananchi na Thecitizen wameandika habari hiyo kwa upana ni kuwasili kwa mshambuliaji Mnamibia Sadney Urikhob ambaye amewasili jana akitokea Namibia, tayari kabisa kujiunga na klabu ya Yanga kwenye kambi yake pale Morogoro. Habari hiyo nzima, amekuja kwa staili gani, kazungumza nini mshambuliaji huyo Namibia Sadney Urikhob, utaisoma habari hiyo nzima kwenye magazeti yako yote mawili. Lakini pia chambuzi mbalimbali kuelekea fainali ya michuano ya AFCON pale Misri ni Senegali na Algeria, uchambuzi wa michuano hiyo pia, lakini pia uchambuzi wa mchezaji mmoja mmoja kwenye mchezo huo wa Ijumaa utafahamu zaidi kwenye magazeti yote mawili. Hiyo ni kwa upande wa habari za michezo, magazeti hayo mawili yote Yanapatikana mtaani kwako kwa sasa, usikose nakala yako. Lakini pia tovuti zetu za magazeti haya unaweza kuzipata kwa majina hayo hayo ya www.mwananchi.co.tz, lakini pia Thecitizen ni www.thecitizen.co.tz. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii kwa majina hayo, mitandao ya Facebook, Twitter na Instagram, unapata taarifa hizo kwa undani kabisa. Usisahau pia kusubscribe akaunti yetu ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nyuma kamera ni David Moses, nikutakie asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.